Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii mpya inayoitwa Mkataba wa Kifo, sehemu ya 12. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard, anapatikana kwa simu namba 0734 55 05 14. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 07 43 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani.
Hali ya kiusalama ni mbaya kwangu na kwa nchi, akamweleza. Najua sasa wataka kufanya nini? Madam akauliza, kwa kuwa alijua wazi kuwa kubadilisha au kuimarisha kikosi cha ulinzi au rais kuwa na wasiwasi na walinzi wake, tayari kuna jambo. Nitakwambia, maana nikishaweka mambo sawa, wewe utahusika kujua, Rais akamwambia Madam S. Siku mbili baadaye, Kamanda Amata aliwasilisha taarifa ya upelelezi wake kwa Madam S na jopo zima la TSA juu ya mauaji na muuaji Bwana Gervas Khumalo. Sasa tuna nini lingine la kutafuta? Madam akauliza, kisha akaongeza, huyu mwanamke ndiye huyu tuliyeletewa picha kutoka Ufaransa, ndiyo huyu tulichorewa picha na mchoraji wetu baada ya sakata la msafara wa rais. Hizi hapa zinafanana kabisa. Ni nani mwanamke huyu? Yuko wapi na anataka nini? Hilo ndo la msingi sasa kuona. Siwezi kusema akamatwe au aachwe. Kwanza huyu ni nani? Madam S akang'aka. Alionekana wazi kuwa na hasira siku hiyo. Ukimya ukatawala, hakuna hata aliyekohoa. Kisha Madam akaendelea kuleta utata mwingine. Sikieni tena, sikieni kwa makini sana. Mkuu wa nchi anataka kufumua kikosi cha usalama na kupanga upya. Nimemhoji sana kwa nini, akanipa siri ifuatayo. Siku msafara wake ulipodunguliwa, dereva aliyekuwa akimuendesha rais hakuwa dereva wake wa kawaida. Kamanda akamkatisha. Unasema hakuwa nani? Hakuwa dereva wake wa kila siku. Sasa kama wana usalama wa kumlinda rais wanashindwa kujua hilo, uko wapi usalama wa nchi? Amenithibitishia hilo. Madam akaeleza, na kila mtu akaonekana wazi kuchanganyikiwa kwa jambo hilo. Tuna kazi nzito madam, kazi nzito. Hivi sasa inawezekana hata rais akawa siye tuliyempigia kura, au? Skoba akauliza. Sasa ipo hivi, almasi za Mwadui hazikuibwa na waziri kama ilivyokuwa mwanzo. Madam S alikuwa akifanya hitimisho la uchunguzi wa taasisi hiyo. Sasa ni nani aliiba almasi hizo? Mpaka sasa tuna mtu huyu George, na nina uhakika hajaondoka nchini, na yeye atakuwa ndiye aliyejigeuza kuwa kama waziri. Huyu ni jasusi mwenye uwezo wa kujigeuza hata akawa mjusi, akaongezea. Akawatazama vijana wake. Sasa tunaingia kazini. Asakwe George apatikane akiwa anapumua au hapumui na swahiba zake. Wakati huo ufanyike uchunguzi juu ya chanzo cha wizi wa almasi hizi. Sote tunaingia kazini na tutajipanga kama ifuatavyo. Kila mtu alibaki kimya. Kila mmoja moyoni mwake aliona wazi kuwa haya ni maji mazito, mpaka Madam S anahusisha watu wake wote kikazi kwa wakati mmoja. Haikuwa kawaida ya mwanamama huyo. Yeye daima alimpa mtu mmoja kazi moja, labda itokee inahitaji msaada wa karibu, ndipo mnakuwa wawili, lakini hii wote watano na mwenyewe wa sita, kila mmoja aliona ni kazi kubwa na nzito. Baada ya kushusha bilauri yake iliyojaa sharubati murua ya embe, akafungua kabrasha lake na kuliacha wazi mezani. Hali ya rais ni mbaya, amepatwa na presha ya kushuka. Sasa dawa yake tunayo sisi kuhakikisha utatuzi wa hili unapatikana. Sasa nataka tufanye kazi hii kwa kasi ya ajabu kidogo. Kamanda Amata utakuwa mstari wa mbele kabisa, ukisaidiwa karibu na Gina katika mapambano. Kila anayenukia harufu ya almasi za wizi, awe mkubwa awe mdogo, Toa taarifa tumkamate mara moja. Na atakayekataa kutii sheria bila shuruti, basi wewe unajua jinsi ya kumtuliza. Skoba, kama kawaida, utakuwa makini katika kuokoa na kukamata anayetakiwa kufanyiwa hivyo. Chiba, utahakikisha unawasaidia wote kwa maelezo ya kielektroniki kama kawaida, nikiwa na maana kuwa ofisi yako sasa itahamia hapa au ndani ya gari lako maalum kwa kazi hiyo, wakati mimi na Jasmine tutakuwa hapa kwa msaada wa haraka.
Akiwa hajamaliza kusema hayo, mara sauti ya kengele ya simu ya mezani ikawashtua. Wakati anataka kuinyakua, akampa ishara Chiba ya kurekodi mwito huo.
Hello,
Akaita. Hello, kutoka JNIA.
Na kusoma.
Kuna mzigo hapa umeingia. Tuna wasiwasi nao kwa picha mlizotupatia.
Okay, tuma taarifa zote hapa haraka.
Madam akamwamuru kijana uhamiaji, lakini kitengo cha usalama wa taifa. Kisha akashusha simu chini na kuirudisha katika kikalio chake. Akawageukia vijana.
Kumekucha. Kwa umakini wa huyu kijana, lazima aliingia na jambo.
Madam akasema. Wakati wakiendelea na mazungumzo, kompyuta ya Chiba ilikuwa imekwisha pokea taarifa kutoka uwanja wa ndege. Akazifungua na kuprinti nakala kadhaa na picha zilizotumwa pamoja nazo. Picha 12 za mnato zilimuonyesha mwanamke katika mionekano mbalimbali. Kisha kulikuwa na picha kubwa ya mjongeo ambayo Chiba aliicheza kwenye kompyuta kubwa ya ofisini kwa Madam S na wote wakaishuhudia. Mwanamke huyo akipita katika ukaguzi, akitoka mlango wanaowasili akisalimiana na mwenyeji wake, kisha wakiondoka, lakini picha hiyo haikuweza kumuonyesha mtu huyo kaondoka na gari gani. Kamanda Amata akazitazama zile picha kisha akampatia Chiba. Chiba akaziweka kwenye kifaa chake pamoja na zile ambazo kamanda alizileta kutoka Afrika Kusini na zile zilizotoka Ufaransa na zilizochorwa katika tukio la Bunju. Kisha kwa kutumia kompyuta software maalumu akazioanisha kama ni mtu mmoja au wa tofauti. Ndani ya dakika 10 walipata jibu, alikuwa ni mtu mmoja hata kama alijibadili namna gani. Software hii ilitengenezwa na Chiba mwenyewe akishirikiana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa ikifanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana, ikikufananisha pua, macho au maziwa kama we ni mwanamke au ndevu kama we ni mwanaume, kwa kuwa waliaminisha kuwa hata mtu ajibadili vipi, kuna sehemu hatoweza kujibadili. Hivyo ilitafuta sehemu ambayo ilikuwa na unasaba, kisha ikauanisha kutoka hapo. Baada ya kupata picha kamili ya mwanamke huyo, akaingiza katika mtandao wa usalama. Kwanza alianza na ule wa CIA ambao ulimpa jibu lenye utata. Akaingiza kwenye mtandao wa Mossad kama unamtambua mtu huyo, nao ukaleta majibu kama yale yale. Shit! Kamanda akang'aka. Mtandao mwingine wa kijasusi wa KGB, mtandao uliokufa, nao ukaleta majibu yale yale. Tracy Tasha, raia wa Marekani, mzaliwa wa jimbo la Arizona, mwenye miaka 31. Maelezo yaliendelea kumwelezea kama muuaji hatari asiyekamatika, anayetafutwa kila kona ya dunia na kila kitengo, kiwe cha polisi, kijasusi au mashirika binafsi. Ulimweleza kuwa hakamatiki. Mitandao mingine ikampa jina la The Devil. Wengi walieleza wazi kuwa wamemkamata nyayo zake tu, lakini mwenyewe hawakumkamata. Mtandao mwingine uliwafanya Madam S na jopo lake kucheka, maana ulijitamba kuwa kamera zake za CCTV ndizo zenye uwezo wa kumkamata kila apitapo eneo fulani.
Tutoe taarifa kwa wadau wanaomtafuta, maana sisi huyo sio wa kwetu.
Madam S akauliza. Kamanda akadakia mara moja. Hapana, usitoe taarifa kabisa, kwani itakuwa vurugu kubwa hapa, na sisi lazima tumchunguze kwanza kaja kufanya nini, kisha tumuonyeshe kuwa sasa kafika mwisho wa maisha yake. Kabla Kamanda Amata hajamaliza kusema hayo, Gina akadakia.
Ningemshauri aandike urithi kama ana watoto.
Wote wakacheka. Hoteli ya Landmark iliupokea ugeni huo. Watu wawili waliopishana miezi miwili hivi kuwasili Tanzania walifikia hapo, ijapokuwa huyu mwanaume alikuwa anapenda kubadili makazi kila mara. Hawakuwahi kuonana kabla. Maelekezo ya bosi wao tu yalitosha kuwatambulisha mmoja kwa mwingine. Ilikuwa ni kama kukabidhiana kijiti kwa wataalamu hawa. Kuna shida kidogo. Windo letu halijaonekana nje sasa ni siku ya tatu. Uchunguzi wetu wa mwisho ulimuonyesha akiwa kwenye kasri lake, lakini hajaonekana kutoka tena. George alimueleza Tracy wakiwa wameketi katika moja ya viti vya sebule kubwa na pana katika hoteli hiyo.
Kama alitoka usiku je?
Tracy akauliza. Hapana, watu wetu wapo makini sana kumwangalia, kwa sababu unatakiwa umwangamize akiwa anatoka kwenye geti la ikulu na si pengine popote. George alizidi kueleza.
No, hiyo point mbaya sana comrade. Kwenye lango ni pabaya kwa kuwa pana macho mengi.
Tracy akaonyesha mashaka.
Siafiki kufanya kazi katika eneo hilo, maana kwa vyovyote mtakuwa mmeniweka kwenye domo la mamba. Au wewe unaonaje?
Mitazamo ni tofauti. Mi naona penye macho mengi ndipo penye uzembe wa kuangalia, kwani macho hayo hutegeana. George akamweleza.
Okay, lakini mimi kama mimi ningependa eneo lingine, eneo ambalo siwezi kufanya makosa kudungua, kwani nina shabaha ya ajabu haijawahi kushuhudiwa duniani. Umesahau nilivyomdungua yule muuza dawa za kulevya kule Caracas? Jinsi nilivyopenyeza risasi wakati mlango wa ndege ukifungwa na kumpata barabara. Mlango unafunga na yeye uko ndani anakata roho. Huyu mnayenipa leo hanitoi jasho, hata mngesema pale pale ningemuua. Nilikuwa na shabaha nzuri tu.
Akameza mate. Sasa hapa sio pa kuumiza kichwa kumpata mtu huyo. Kwanza nipe muonekano wa eneo lenyewe.
Okay.
Mwanamke unajiamini sana, lakini ingekuwa mimi ningepatumia hapo hapo. Katika geti kuu la kasri hilo la mheshimiwa kuna barabara inayoteremka kuelekea baharini kukutana na ile ya ocean pembeni au mkabala, kisha chini yake kuna chuo. Lakini hilo si eneo salama, kwani linaangaliwa kwa kila njia, iwe macho mabichi au magumu, yote yako hapo. Sasa nyuma ya chuo huku kuna jengo moja refu sana ambalo nilipanda mpaka juu. Ni eneo zuri kutekeleza kazi hiyo, kwani ukitumia bunduki kubwa ya kisasa ni sekunde moja tu. George alimueleza.
Kutoka uko gorofani mpaka kufika chini, nitaondokaje? Wakizingira chini si nimekwisha?
Tracy alikuwa na wasiwasi sana na hilo. Yaani we bada kinda sana, kwani umesahau Yesu aliwatokaje wale jamaa waliotaka kumtupa shimoni kule Nazareti? Alipita katikati yao na wasimuone, kisha akaenda zake. Na wewe utapita hapo hapo wanapolizingira hilo jengo na hawatokuona. George alieleza kwa uhakika zaidi.
Okay, kwa kuwa kazi yako ni kuniokoa, naamini litawezekana.
Tracy akajibu. Sasa sikiliza, kuna jambo moja nataka nikutahadharishe. Mimi nilishakuja hapa miaka 10 iliyopita kufanya kazi nyingine. Nilipata wakati mgumu sana na ile kazi ilishindikana, ijapokuwa mimi nilitoroka.
Akaanza kueleza. Tracy akajiweka sawa kitini, akizitupia nywele zake ndefu mgongoni. Akasikiliza kwa makini.
George akatoa picha moja na kumtupia Tracy, akaidaka kwa ustadi na kuitazama. Kijana mmoja jamali katika suti safi nyeusi iliyotanguliwa na shati la bluu, tai safi iliyomkaa vyema shingoni mwake, akiwa ameketi kwenye meza moja na kinywaji kikiwa mbele yake. Sijajua kama yuko hai au amekufa, maana sijaona makeke yake katika hili, ila najua kuwa aliachishwa kazi kipindi fulani. George alieleza.
Ni nani huyu?
Tracy akasahili. Bora ukutane na Israeli mtoa roho. Huyo ni mtu hatari sana, ni mwiba katika idara ya kijasusi ya Tanzania.
Hawezekaniki, ni mkorofi, mpiganaji mwenye weledi uliopita maelezo, mjanja wa maneno na macho, ana IQ kubwa ya kucheza na akili yako. Kisha ni muuaji asiye na huruma, anaweza akaitoa roho yako na kuifungia kwenye chupa. Anaitwa Amata. Wao humuita Kamanda Amata. Akamaliza na kunyanyua kinywaji chake. Tracy akashusha pumzi ndefu akigeuza geuza ile picha.
Siwezi kumwogopa huyu. Nikimuona nitapambana naye kwa mkono.
Usijaribu ujinga huo, George alionya. Huyo sio binadamu wa kawaida, nahisi ni chuma kilichovalishwa ngozi ya mtu. Kisha wote wakacheka sana. Katika kikao cha dharura cha ndani cha usalama kiliwakutanisha watu wa usalama wa taifa tu pamoja na mkuu wa nchi. Lengo kubwa ilikuwa ni kujadili juu ya kuimarisha ulinzi wa rais. Nahitaji walinzi wa kutosha kwa ajili yangu, na hao wote wawe full na wawe wapiganaji hodari. Ninyi wenyewe mnajua hali ya usalama wa taifa na mimi mwenyewe ni mbaya sana. Nataka mhakikishe kila kwenye mgodi mmeweka macho yenu ili kupeleleza nini kinaendelea, maana nahisi wizi huu unaweza ukatokea tena muda wowote. Watu wakajiuliza mioyoni juu ya kauli hii aliyoitoa sasa. Msishangae, lakini siko tayari kuona almasi au dhahabu au tanzanite inaondoka katika njia rahisi kama hii, wakati vikosi vya ulinzi na usalama vipo. Ni aibu. Mnakumbuka tukio la Bunju? Wakajibu kwa kutikisa kichwa. Sasa kila dereva au anayekaa karibu na mimi mumchunguze kama ni yeye au sanamu. Leo nitaeleza kuwa aliyekuwa ananiendesha siku ile hakuwa dereva wangu. Aliyeiba almasi Mwadui hakuwa waziri. Polisi aliyefuatana nao hawakuwa polisi wetu, lakini sura, lugha, muonekano wao ulikuwa ni ule ule. Sasa mnaweza mkaamka kesho na rais mwingine hapa. Sasa tusiaminiane tena. Mkuu wa nchi alieleza kwa undani kila kitu kadiri alivyopewa taarifa kutoka TSA na onyo la mwisho juu ya mwanamke huyo hatari aliyeingia nchini. Waliona baadaye kuwa mwanamke huyo na kama kuna mwingine wasakwe kimya kimya bila kelele ili kutowagutusha. Hali ya tahadhari ikatolewa kwa watu wa idara ya usalama wa taifa kuwa makini na kila wanayekuwa na wasiwasi naye. Ulinzi mpya ukaanza kazi mara moja. Safu zikapangwa upya. Mkuu wa kitengo kile akaondolewa, akawekwa huyu, akatolewa huyu kule, akapelekwa kule, huyu na yule wakapelekwa mikoani, yule wa mkoa ule akaletwa huku, ili mradi tu kuiweka safu mpya. Saa 3 asubuhi ya siku iliyofuata, Madam S aliingia ofisini kwa kuchelewa kidogo na kumkuta Chiba akiwa anamsubiri.
Vipi?
Ndilo swali lililokuwa jirani kabla ya salamu. Nimekuwa na kusubiri sana, maana kila simu nikikupigia sikupati, nikaanza kuwa na wasiwasi. Chiba akajibu.
Ah, mbona simu zangu zote zilikuwa on? Ikawaje hukunipata?
Madam S akatoa simu zake na kuziangalia. Zote zilikuwa sawa. Hakuna hata moja ambayo ilionyesha hakuna mtandao.
Shida za mtandao hizi,
akamwambia, kisha wakaingia ofisini.
Nipe jipya,
Madam S akamwambia huku akivuta kiti chake na kuketi. Jipya ni kuwa sina taarifa yoyote ya kamanda tangu jana, akamweleza madam. Taarifa hiyo haikumshtua sana mwanamama huyo, maana alikwisha mzoea kijana wake. Alijua atakuwa alikunywa nyingi, akabebwa na usingizi mzito.
Kamanda tuliachana kama saa 4 hivi, na tangu hapo hata mimi sikumtafuta,
Madam S akamjibu. Akafikiri jambo kisha akaendelea kusema,
jana tuliachania pale Motel Ajib, na hata gari yake aliacha pale mtaa wa pili hivi. Kuna information alikuwa anaifanyia kazi, nafikiri atakuwa ameiendea. Hebu mtafute kwa simu yake ya kwenye gari.
Chiba akajaribu mara kadhaa, lakini simu iliishia kuita tu. Hayupo garini, akaeleza. Jaribu nyumbani. Chiba akajaribu simu za nyumbani, zote hazikupatikana kabisa. Hakuna connection kabisa, akamwambia madam. Mpigie Gina. Akatoa maelekezo. Chiba akampigia Gina, akampata, akamuuliza juu ya Kamanda Amata. Gina hakuwa na jibu sawasawa, akamwambia atapita nyumbani kwake Kinondoni akamuone.
Mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kufuatilia humu humu ndani ya Simulizi Club.